Ni tumezishuhudia dakika 90 za mchezo Simba dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu mkoani Morogoro. Tunahitaji kujua tathmini yako, mchezo wewe umeuonaje na jina lako unaitwa nani kwa ujumla?
Jina langu naitwa Jafar Hidi, natoka tawi la Wekundu wa Msimbazi Charambe. Kama kawaida mchezo tumeuona vizuri, tunashukuru. Kweli timu yetu bado haijatulia, kuna baadhi ya mapungufu. Mapungufu yapo, japokuwa tunashukuru tumeshinda, kwa sababu ushindi ndo kila kitu katika mchezo.
Umezungumzia bado timu haifanyi vizuri, kuna baadhi ya maeneo mapungufu. Maeneo gani kunakuwa na mapungufu?
Mapungufu nadhani labda katika ile focus ya uchezaji ya hali ya Simba tuliyozoea, naona tofauti yani, kulingana na jinsi tulivyoanza msimu, spidi, kasi na jinsi ya wachezaji wanakuwa wamechoka choka sana, hatuwezi kuelewa nini kocha au fatiki.
Spidi haina.
Hilo najua viongozi watakuwa wanalijua, na hasa benchi la
Tuzungumzie Fabrice Ngoma hii leo ameonekana amecheza vizuri na amepata goli moja. Neno wewe kwako kwa Fabrice Ngoma?
Fabrice Ngoma ile ni yani best prize, yani mchezaji ambayo kila mmoja alitarajia atakuja kufanya vitu yani, yani sisi tulikuwa yani vitu ambavyo tulikuwa tumetarajia, tulikuwa tunavisubiri tu ifike wakati wake, na kweli imefika wakati wake na tuonesha nini alichokifuata Tanzania.
Simba imenyima penati. Wewe unasemaje?
Kunyima penalti ni sehemu ya mchezo. Sehemu ya mchezo kutokana na marefa nao binadamu. Sisi sio kama wale wenzetu. Udhaifu wa marefa wanachukulia kama silaha ya ushambulizi kwa yani kukosoa ushindi wa wenzetu wa upande wa pili.
Kuzungumzia wenzenu kina nani?
Yani sitaki kuwataja majina kwa Utopolo.
Utopolo, hakuna timu inaitwa Utopolo bwana.
Utopolo ipo.
Hamna timu inaitwa Utopolo.
Ipo Utopolo.
Kuna mimi sifahamu timu gani?
Yanga Afrika maana
Hiyo ni Yanga. Kwa hiyo Yanga wanasema
wanatafuta madhaifu madogo madogo na kuleta kama kufanyia yani kama silaha ya kutaka kuharibu yani ile hali asilia.
kwa spidi hii sasa ya Simba ambayo tumeiona, unadhani Simba inaweza ikaenda kufanya vizuri kama msimu huu 2023-24 kuchukua taji la ligi kuu?
Ili kwa sababu tuna uhakika, kwa sababu ndo kwanza ligi inaanza, mimi naamini Simba itafanya vizuri. Kadri siku zinavyoenda itabadilika kidogo kidogo. Tunashukuru kwanza tunaanza na ushindi, japokuwa tunacheza vibaya lakini tunaenda na ushindi. Kadri tunavyopata ushindi na morali kwa wachezaji inapanda mpaka na sisi kwetu mashabiki tunaelekea huko.
Kwako wewe binafsi, labda kuna haja ya Juma Ramadhani Mgunda arudi pale ili boli litembee?
Kama viongozi watakuwa wananisikiliza ushauri wangu, yani hilo mimi kwangu naona ndo lina nafasi kubwa, kwa sababu timu zote zile za Afrika, mfano kama wenzetu Kaizer Chiefs walimnyima nafasi Nabi kulingana na walikuwa wanataka yule mtu wao ambao pale anajua asili ya mpira wao abaki pale, lakini Nabi alitaka aende na benchi lake zima, wala akamwambia hivi si hatuwezi kukubali. Na mimi na appreciate kwamba Mgunda agawe nafasi ili mradi tuweze kulinda ile asili yetu ya uchezaji kama tuliozoea.
Unadhani kuna utofauti gani ufundishaji wa Robertinho Oliveira na Juma Ramadhani Mgunda? Unadhani utofauti uko wapi labda?
Utofauti upo kwa sababu sisi Watanzania tunajuana jinsi ya mipira yetu, jinsi tunavyocheza na yule mgeni. Kwa hiyo hapa akisema yeye kama yeye, kwa sababu katika hizi timu zetu kuna mambo mengi. Kwa hiyo uzuri wa Mgunda anajua mchezaji kuanzia yani asili yake alikotokea mpaka alipofikia hapa Simba. Huyu Robertinho anakuja kukutana na wachezaji kama pale tu. Huyu Chama amemkutia pale tu Chama, umeona, lakini yule amemfuatilia Chama mwanzo anavyoingia Simba mpaka anavyocheza mpaka performance yake anaelewa. Kwa hiyo Robertinho anakuja kumjulia hapo tu. Kwa hiyo utofauti wao ni huo. Mgunda anawajua wachezaji wote, anamjua Kapombe alivyozaliwa, alipoanzia mpira wake na jinsi ile uwezo wake wa mchezaji. Kwa hiyo yeye huyu Robertinho anakuja kuwajua baada ya kuwaona katika kiwanja.
Kwa mantiki hiyo unasema kwamba kwa Simba hii haiwezi ikafika kokote endapo Mgunda hasiporudishwa kwenye kikosi cha Simba.
Siwezi kusema haiwezi kufika kokote kwa sababu hata yeye mwenyewe huyo Robertinho labda anaweza kuwa na sababu zake za kiufundi na ndio maana anakuja na timu, kwa sababu sisi kama mashabiki tuna panic kwa sababu sisi tunachotaka sana matokeo na ushindi.
Bado matokeo
Ila yeye mwenyewe kocha huwezi kujua katika kichwa chake kuna nini. Huwezi jua kwa sababu anaanza na kikosi chake, lakini mwenyewe labda ana mipango yake ya kiufundi. Kwa hiyo sisi tunasubiri, madamu tumeanza kupata ushindi tunashukuru, kwa sababu ushindi ndio kila kitu. Tunaangalia mechi ijayo na Dodoma Jiji itakuwaje, atakuja na ufundi gani.
na Dodoma Jiji.
Kocha yupo, sisi tunamwachia yeye nafasi.
Ungevaa viatu vya Robertinho kwa siku hii ya leo, unaenda kucheza na Mtibwa Sugar, unadhani nani na nani ungempanga hii leo first 11 yako?
Mimi kwa kweli kama ningevaa viatu vya Robertinho kwa mechi hii ya leo, wale wachezaji malejendari wote ningewapumzisha kwa sababu tuna mashindano makubwa na kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo pale tumewasajili kwa kuamini.
Ungeanza
Mechi kama hii Mtibwa inabidi ndio tuwaamini wachezaji kama wale. Kama tunashindwa kuamini mechi kama hii, nafikiri na Wydad au na Al Hilal hatuwezi tena kuamini kwa sababu hawana uzoefu huko. Lakini mechi kama hii ya Mtibwa ndio tuna nafasi ya kuamini wachezaji wale ambao wapya katika kikosi. Tunawatanguliza, tukiona wanaharibu tunawatoa, tunawaingiza wale ambao wenyewe kazi yao ambao tuliwazoea katika asili yao uchezaji wa Simba Sports.
Wewe ungebeti. Wewe ungebeti na
Mimi ningebeti kwa sababu sio kubeti kwa sababu si wamesajiliwa na wale wachezaji wa Simba na wamekuja kwa ajili ya Simba, sibeti na wagea nafasi ili mradi watumikie klabu yao. Kama ataharibu ataharibu yeye. Sasa hata kama atapokuja kumweka benchi hakuna atanilaumu kwa sababu nimempa nafasi kashindwa kuonesha uwezo wake.
Kama upande gani labda ungeweza kumweka wachezaji tofauti na hawa ambao tuliwazoea?
Kwanza kwa Kapombe huku mimi ningemweka Duchu, huku naye kwa Shabalala vile vile ningempumzisha, angeanza huyu Mwenda, unaona sehemu kama hizo, kwa sababu wale wamefanya kazi kubwa na wale ni mabeki ambao wa siku nyingi tunao. Kweli tunaamini mabeki wetu wanacheza mpira wa imani, hata tunawategemea katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo katika mechi kama hizi nyepesi nyepesi tungeagea nafasi kidogo na wao kuingiza nguvu kuwapumzisha, tungewachezesha wale tungeweka benchi, tungeona hao wanaharibu, tungewarudisha wale nafasi zao. Lakini kama tukisema tuanzishe kuwachezesha sasa hivi na huko tunakokwenda, naona kama kidogo hii kwangu haijakaa sawa, lakini siwezi kuelewa kocha mwenyewe ana sababu zake.
Wewe unadhani hii leo mechi ya leo ilikuwa ni nyepesi sana hivyo ambavyo kama ulivyokuwa unafikiria?
Mechi ya leo nyepesi, mechi ya leo sio mzito.
Mbona Simba kidogo walistruggle kuweza kupata.
Walistruggle kulingana ndo kama nilivyokuambia yani. Wamestruggle, lakini mechi ya leo ni nyepesi. Unaona wametangulia, Mtibwa wamerudi nyuma, wamecome back, Simba wamejipanga, wamerudi vizuri, wameshinda. Imeonyesha jinsi gani mechi ilivyokuwa nyepesi. Mechi ingekuwa ngumu hii leo, nadhani hapa kila mmoja angetoka na ushauri wake na yani na ingetoka na yani na jinsi na alivyoona mchezo, kila mmoja angekuwa na jambo lake, mwingine kakasirika, mwingine kafurahi, mwingine hivi, unaona. Unaona.
Shukrani.
Shukrani na nyie pia. Come back, Simba wamejipanga, wamerudi vizuri, wameshinda. Imeonyesha jinsi gani mechi ilivyokuwa nyepesi. Mechi ingekuwa ngumu hii leo, nadhani hapa kila mmoja angetoka na ushauri wake na yani na ingetoka na yani na jinsi na alivyoona mchezo, kila mmoja angekuwa na jambo lake, mwingine kakasirika, mwingine kafurahi, mwingine hivi, unaona. Unaona.
Shukrani.
Shukrani na nyie pia. Jinsi na alivyoona mchezo, kila mmoja angekuwa na jambo lake, mwingine kakasirika, mwingine kafurahi, mwingine hivi, unaona. Unaona.
Shukrani.
Shukrani na nyie pia.